Mume wangu, asante sana. Yaani leo najisikia vizuri. Yaani kwa kweli najisikia vizuri sana kwa kuleta huku jamani.
Waifu, usijali, nimeona acha uje upumzike kidogo.
Yaani nimepapenda pazuri sana. Alafu, yaani kuna kitu kinanitatiza. Hata sijui nikwambieje. Yaani siku hizi dada yako amebadilika. Kama unavyomwona pale alivyonitetea. Unajua nimeshangaa. Yaani amebadilika siku hizi. Nashindwa kabisa kuelewa mabadiliko yake. Sijui ni kwa jema au anataka nini. Au uliongea naye ulivyosema. Maana uliniambia utaongea naye. Uliongea naye?
Kwa kweli mke wangu, mi sikuongea naye chochote. Labda amegundua makosa yake na amegundua labda anataka arudi kijijini, na yeye mwenyewe unavyomuona hataki kurudi, kwa hiyo ndio maana amebadilika.
Ukweli mume wangu, siamini kabisa ndugu zako. Yaani kwa vile alivyokuwa ananionyesha siwezi. Yaani mabadiliko yake yananitia hofu kweli. Nikwambie tu ukweli.
Lakini waifu, au ni wakupita tu, watapita.
Vipi, umeshamwambia mama kuhusu ujauzito? Au umeshamwambia labda ndugu yako yoyote yule au mtu yoyote yule?
Kwa kweli hapana, mimi ningependelea waone tu wenyewe, sioni kama ni busara kusema chochote.
Nakubaliana nalo kabisa wazo lako. Oh, jamani, nimechoka leo. Yaani huko chumbani hata hapalaliki. Leo kuna mbu afu kuna baridi. Ehe, hawa hawajaingia tu. Uwe naye mvivu kweli. Sasa umechoka, umefanya kazi gani? Ma, tatizo lako wewe uoga kabisa, yaani huoni ninachokifanya. Mi nafanya kazi hapa mama wewe. Nimechoka leo. Na kuuliza hawa hawajaingia bado? Mi sijawaona mpaka sasa hivi, sijaona mtu. Hi? Sasa mbona mama unaongea kwa hasira hivyo jamani? Kwani ugomvi? Unataka nicheke au? Yaani mtu anaenda kuta anatumia pesa za mwanangu. Wanaenda kuwa nakula manyama, machips. Hapa si wenyewe tumepika ugali wa dagaa jioni. Unataka nifurahie nini? Ila mama jamani, unanichekesha. Mbona umekasirika hivyo? Afu kumbe unaona unataka chips eh. Ndio mwambie mwanao akutoe na wewe out. Si unaisha tu kutamani hapo. Eh, baba umerudi? Afadhali. Haujanibebea huko hata kamfuko vichipsi chips vinyama mlivobakiza huko.
Mama, nikajua sasa hivi umeshalala. Hatujabeba chochote, ila mama, ukitaka ku chips utafika tu nyumbani hapa.
Yaani mwanangu wewe, nimekuzaa kwa shida. Yaani huoni kabisa thamani ya mimi mama yako. Unamjali mkeo zaidi ya mimi mama yako. Hayo ndio majibu ya kunipa kweli?
Mama, mimi niko chumbani nimepumzika.
Wifi, umerudi? Pole za utokapo. Nikuandalie chakula. Tumepika ugali dagaa. Nikuandalie? Hapana, nimeshiba. Nimekuja kufuata tu maji. Mtakuwa mmeenjoy huko. Mmekula minyama, mikuku, michips kama yote. Ndio maana hutaki ugali dagaa eh? Aya wifi. Kwani na ulikuwa unataka chipsi? Hamna wifi. Mimi nilikuwa nimesema tu, si unajua mambo ya outing. Yaani wewe unajifanya mwema kwangu. Kuna kitu tu nitajua. Mimi nakuangalia tu. Ngoja tuone mwisho wako. Nimesikia unaongea na wewe kibushuti huko jikoni.
Maana amenipita hapo sebuleni kama vile sijui kitu gani. Anasemaje? Hiya ni mama, aibu naona mimi. Jamani kujipendekeza kubaya. Ah, yaani nimetamani mnase kibao. Sema basi tu. Hamna hata cha maana. Ila bado hajaweka kwenye mstari. Bado tuna kazi. Mwanangu, hiyo mbinu yako naona inachelewa. Tutafika tumechoka sana. Huyu ngoja anamtafutia dawa yake. Ikiwezekana hata kumuulia mbali kabisa. We mama, huko nakutaka kufika sasa mbali. Na uzee huu ukafungwe, si utakufa wewe? Ah, mwanza kwa si hawezi. Cha msingi hapa huyu kuwa tu na subira, ataondoka mwenyewe. Tunachotaka hapa ni kumwachanisha na kaka arudi kwao, lakini mambo mengine